Msikilizaji, tunazidi kusonga mbele katika riwaya yetu hii inayokwenda kwa jina la Jitu, mtunzi akiwa ni Bahati Mwamba. Anapatikana kwa nambari ya simu 0658 564341. Na Simulizi Club tunapatikana kupitia nambari za simu 0743 217523. Katika mitandao ya kijamii pia tunapatikana YouTube, Instagram na Facebook kwa jina hilo. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano, napatikana kupitia nambari ya simu 0757 567253. Na sasa tusonge mbele, hii ikiwa ni sehemu ya 4 ya riwaya hii. Asubuhi ya siku iliyofuata, nchi iliamshwa na taarifa za matukio matatu kutokea sehemu tatu tofauti. Tukio la kwanza lilikuwa ni lile lililotokea kwenye bwawa la kuogelea ndani ya Duma Hotel. Mtu mmoja aliuawa kwa namna ya ajabu ambayo wengi hawakuelewa namna lilivyotokea. Tukio la pili lilikuwa ni tukio ambalo hakuna aliyelishuhudia. Zaidi zilipatikana taarifa za kuuawa askari polisi wawili na mahabusu wao wawili wakiwa ndani ya kituo kidogo cha polisi. Na tukio la tatu lilikuwa ni kuokota mwili wa mwanaume mmoja ambaye alikutwa akiwa amekatwa nyeti zake na kutupwa pembeni, kisha akaachwa kwenye mtaro wa maji machafu akiwa hana uhai. Matukio yote hayo yalitangazwa na Kamishna Zenge wa Zenge, mkuu wa kituo cha polisi mkoa wa Dar es Salaam. Polisi walitangaza hakukuwa na mtu yeyote ambaye alikuwa amekamatwa ama kuhusishwa na matukio hayo yaliyoanza kutikisa ngome na masikio ya Watanzania. Hatujalala usiku mzima kwa sababu ya matukio haya ya kutisha. Usingizi umenijaa pomoni, lakini sina hamu ya kulala. Afande Kamishna Zenge wa Zenge aliongea huku akipiga miayo ya uchovu kwenye kiti. Hiyo ilikuwa ni baada ya kutoka kwenye mkutano na waandishi wa habari. Matukio yote nimefika kama ulivyoniagiza, lakini matukio mawili yameonekana kuhusisha utumiaji wa visu, aliyekatwa nyeti na yule aliyeuawa bwawani. Lakini tukio lililotokea kwenye kituo kidogo hakika ni tukio lililonifikirisha kuliko maelezo. Ilionekana kutumika nguvu kubwa kuwaua waliokuwa pale kituoni. Sergeant Boneka aliongea huku akiwa amesimama wima mbele ya afande kamishna. Kile ni kituo cha polisi, hivyo si ajabu kuona au kusikia nguvu kubwa kutumika. Kamishna alijibu hoja ya Sergeant Boneka. Hapana, ile ni nguvu ambayo sidhani kama inaweza kufanywa na mtu wa kawaida. Watu kuvunjwa kama kuni, kupasulia vichwa vyao, hapana. Ule ni unyama uliokithiri sana kiukweli. Boneka aliongea kwa kulalamika. Huo ndio uzuri na ubaya wa kazi zetu hizi. Utaona mengi ambayo hujawahi kudhani utayaona. Kamishna aliongea huku akiegemea kiti chake cha uvivu. Inasikitisha sana, Boneka aliongea kwa sauti ya kukata tamaa huku akipambana kuzuia miayo isimtoke. Usisikitike, pengine vifo vyao vinaenda kutupeleka kwenye ukweli wa jambo gumu ambalo hatukuwahi kulidhania. Kamishna alimtia moyo. Naomba ruhusa yako nipate walau saa 2 za kupumzika. Boneka aliongea na kumtazama kamishna. Sawa, lakini wahalifu huwa hawalali, wanafanya mipango yao hata kama kuna msiba kati yao. Kamishna alikubali huku akiweka hoja ya pingamizi kwa namna isiyo na kero kwa mpokeaji. Kumbuka pia, ili akili iwe timamu unahitaji kupumzika. Sijapumzika afande, na hilo unalijua. Boneka alijitetea. Hapa kituoni kuna chumba cha mapumziko kwa dharura. Nenda huko na uhakikishe unaacha maagizo ya kutokusumbuliwa na hadi hizo saa 2 zikamilike. Kamishna alimpiga maelezo kisha akamruhusu kuondoka. Sergeant Boneka akakakamaa na kupiga hatua kuelekea mlangoni. Akatoka kwenda kupumzika baada ya kazi kubwa aliyoifanya usiku mzima kuhakikisha anafika maeneo yote ya matukio na kuchukua maelezo na vielelezo muhimu kwa kila tukio. Katika vielelezo vyote hakuwa amefanikiwa angalau kupata upenyo wa kutambua ni nani atakuwa amehusika. Sehemu zote muuaji hakuacha alama isipokuwa kule kituo cha polisi kulipatikana alama, lakini hawakuweza kutambua ni za nani kwa sababu mfumo haukumtambua mtu huyo. Baada ya saa 2:30 kukatika, Sergeant Boneka alikuwa akirejea ofisini kwake huku kichwa kikiwa kizito kwa kupata usingizi chini ya saa 4 hadi 5 hivi zinazoshauriwa na wataalamu. Akiwa ofisini alikusanya mafaili yote na matukio ya usiku uliopita na kuyaweka juu ya meza. Alianza kufungua faili moja baada ya jingine.
na kusoma ripoti kwa umakini na utulivu mkubwa, lakini hadi anamaliza hakuwa ameambulia angalau mwelekeo sahihi wa kiini cha mauaji yale. Kwa nini itokee ndani ya siku moja? Waliouawa ni kina nani? Kwa nini? Nani kawaua? Yalikuwa ni maswali yaliyojiuliza, kisha akayaandika kwenye faili mbili kati ya tatu zilizokuwa mezani kwake. Faili la kwanza ilikuwa na jina Saidi Kinoga. Faili la pili halikuwa na jina kwa sababu mdhulika hakuwa na kitambulisho wala kitu chochote kilichoonyesha jina lake au ubini. Faili liliandikwa kwa wino mwekundu, uvamizi kituo cha polisi. Sajenti Boneka alishusha pumzi zake taratibu huku akiegemea kiti. Akafikiria kidogo, kisha akachukua kalamu yake na kuandika swali kwenye moja ya faili. Je, huu ni ugaidi? Macho yake yaliweka tuo pale alipokuwa ameandika. Akazama tena kwenye tafakuri huku akishindwa kupata alama za kuunganisha hayo matukio yote na kuwa tukio moja lenye nia moja. Lazima nijue historia ya marehemu wote hawa, kuanzia hawa polisi pamoja na raia wengine waliopoteza maisha kwa namna ambayo hakuna anayejua, aliwaza. Dakika moja baadaye alichukua faili zote na kuzihifadhi kwenye kabati lililokuwa pale ofisini kwake. Kichwani mwake aliwaza kwenda nyumbani kwa mmoja wa maofisa waliouawa ili kuuliza maswali ya msingi ambayo yalihitaji majibu ya haraka. Wakati alipokuwa akimalizia kuhifadhi makabrasha, mlangoni alisikika sauti ya mtu mmoja akiomba kuingia. Akamruhusu huku akigeuka na kumtazama aliyeingia ni nani. Aliyeingia alikuwa ni Constable Tito. Alikakamaa kwa nidhamu kwa kuwa yeye alikuwa kwenye jango, lakini Sergeant Boneka alikuwa kwenye mavazi ya kiraia. Muda mfupi uliopita nimetoka hospitali ambayo ilihifadhiwa miili yote ya watu waliouawa siku ya jana. Constable Tito alianza kuelezea kilichomfanya afike pale. Kama ulivyoniagiza, nimefuatilia wote waliofika kutambua miili ya ndugu zao. Jambo la kushangaza ni kwamba watu watatu waliouawa jana ni familia moja. Hebu subiri kidogo Constable. Unamaanisha yupi na yupi kati ya hao waliouawa jana? Sergeant Boneka alimkatisha kwa swali. Yule aliyekutwa mtoroni akiwa kakatwa nyeti, aliyekutwa bwawa la kuogelea, pamoja na mmoja aliyekuwa amehifadhiwa kituo kidogo cha polisi. Umewatambua kwa majina yao? Aliyekatwa nyeti aliitwa Salum Kinoga, aliyepasuliwa kichwa aliitwa Sadiki Kinoga, na aliyokotwa bwawani aliitwa Saidi Kinoga. Wote ni wakazi wa Mnazi Mmoja Manzese. Huyu mahabusu watatu ndugu zake walifika. Inashangaza pia kwa sababu inaonekana Sadiki na huyo mwingine ambaye tulimtambua kwa jina la Zonga Ombeni walikuwa ni marafiki na ni sababu hadi walikamatwa pamoja. Lakini kubwa zaidi, inaonekana familia zao ni marafiki wa kushibana. Ulipita ukimya mfupi huku Sergeant Boneka akionekana kuzama katika dimbwi zito la mawazo. Muda mfupi baadaye akainua kichwa na kuuliza, na kati ya maofisa wenzetu waliodhulumiwa uhai wao, kuna yeyote ambaye umegundua kuwa alikuwa na urafiki au mahusiano ya hizo familia? Hapana afande, inaonekana wao walikuwa ni mbuzi wa kafara kwenye hili jambo. Umesema mmoja aliitwa Zonga Ombeni? Ndiyo, anaitwa Zonga Ombeni Majaliwa. Unamaanisha huyu Ombeni Majaliwa tajiri wa Manzese? Afande, hujakosea. Huyo ni mwanaye, na aliyekuja kutambua mwili alikuwa ni mama yake mzazi. Oh my God. Boneka alijikuta akitamka kwa sauti ndogo huku akiinamisha kichwa chake na kutazama juu ya meza, akazama katika dimbwi zito la mawazo zaidi. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaenda kukutana na kesi nyingine ambayo aliamini itakuwa na nguvu kubwa nyuma yake. Alimfahamu vyema Bwana Ombeni Majaliwa, tajiri mkubwa ndani ya jiji la Dar es Salaam, ambaye kazi yake kubwa ilikuwa ni kuuza vipuri vya magari, biashara ambayo ilimfanya mara kadhaa aingie ubia na serikali kuwauzia vipuri vya magari aina zote. Biashara yake hiyo ilimfanya awe karibu na watu wenye nyadhifa kubwa ndani na nje ya serikali, na alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa hawagusiki kwa namna yoyote ile. Hata gari zake zilikuwa hazizuiliki njiani endapo zitakuwa zimevunja sheria za barabarani. Kubwa zaidi, Ombeni Majaliwa alikuwa ni miongoni mwa watu ambao kila mwaka walikuwa wanapewa msamaha wa kodi bila sababu za msingi. Kuna lolote la ziada ambalo umelipata huko? Sergeant Boneka alimuuliza Constable Tito. Hapana, ni hayo tu afande, Constable Tito alijibu. Naomba urudi kwako, vua jango na uende nyumbani kwa Ombeni Majaliwa.
ukiwa kama vijana waombolezaji. Najua umenielewa. Boneka alitoa maagizo. Timamu afande, Constable Tito alijibu na kuondoka ofisini na kumwacha Boneka akiwa amejibweteka kwenye kiti huku mambo mengi yakipita kichwani mwake. Kuna kesi za kukutana nazo, lakini hizi zinazowahusu hawa miungu watu huwa ni pasua kichwa kweli kweli, aliwaza huku akitaka kuchukua simu yake ili ampigie kamishna aulize kama bado yupo ofisini. Alisita kufanya hivyo baada ya kukumbuka kitu na haraka akainuka na kuligeukia kabati la kuhifadhia makabrasha ya kesi mbalimbali. Akafungua na kurejea na kuchukua yale mafaili matatu na moja kwa moja akachukua moja lililohusu uvamizi wa kituo kidogo cha polisi. Akalifungua na kuchukua kitabu cha mahudhurio na maelezo ya taarifa muhimu za watu au mahabusu waliotembelea kile kituo kilichokumbwa na dhahama ya kutisha. Akalifungua na kuelekea kwenye tarehe ya siku ya tukio. Akaanza kukagua kila jina lililokuwa kwenye huo ukurasa. Alifanya hivyo hadi pale macho yake yalipotua kwenye majina mawili yaliyokuwa ya mwisho na namba ya faili za tuhuma zao. Nilisahau kitu cha muhimu sana, aliwaza huku akiweka kando daftari na kuchukua tena faili la maelezo yote, na ndani ya faili hilo kubwa kulikuwa na karatasi mbili zilizobanwa na pini na kuwekwa pamoja. Alizichukua zile karatasi na kuanza kuzisoma taratibu kwa umakini mkubwa, huku akizingatia kila alichokuwa akikisoma. Dakika 5 baadaye alikuwa anaziweka pembeni zile karatasi na kubaki akiwa amezubaa. Walikamatwa kwa tuhuma za kukutwa na bangi kiasi kinachokadiriwa kuwa nusu kilo, pia kiasi kidogo cha unga unaodhaniwa kuwa ni dawa za kulevya. Aliwaza huku akianza kuona ugumu wa jambo lililokuwa mbele yake. Sasa huyo Ombeni tutamweleza nini ili aelewe mwanaye alikuwa ni mhalifu na aliwekwa kituoni kwa sababu ya tuhuma za aina hii? Aliwaza kwa mara nyingine huku akikumbuka namna baadhi ya watu walivyokuwa wakipoteza kazi zao au maisha yao wanapokuwa kwenye kesi zinazoendana na kugusa watu wazito wanaokula na viongozi wa ngazi za juu. Taratibu alichukua simu yake na kuzitafuta namba za kamishna Zenge wa Zenge. Alipozipata moja kwa moja alipiga. Upo ofisini? Aliuliza punde baada ya simu yake kupokelewa. Njoo kama unataka kufanya hivyo, kamishna alijibu na kukata simu. Sergeant Boneka aliinuka kwenye kiti, akaukusanya makabrasha yote na kuyaweka kwenye kabati, kisha akapiga hatua na kutoka ndani ya ofisi yake. Dakika 2 baadaye alikuwa anavuta kiti mbele ya meza ya kamishna Zenge wa Zenge ambaye alimruhusu afanye mazungumzo akiwa amekaa. Afande kamishna, naomba kujua kama kesi hii itaendelea kuwa mikononi mwangu au itahamishwa kwenye ofisi ya mkuu wa upelelezi. Aliweka hoja ya swali aliyohitaji majibu. Hii kesi lazima kitengo cha upelelezi na makosa jinai kifahamu, lakini hiyo haifanyi uondoke kwenye hiyo kesi kwa sababu na wewe ni mmoja wa watu walioko chini ya kitengo hicho cha upelelezi wa makosa jinai. Kitakachofanyika ni mkuu wako wa kitengo kupewa taarifa na maelekezo kuhusu wewe na kile unachokifanya. Kamishna alijibu kisha akapandishia na swali jingine. Vipi, uso wako umesawajika? Unataka nikuondoe kwenye hiyo kesi apewe mtu mwingine? Boneka alikaa kimya. Kamishna akaendelea. Unanifahamu vyema sana. Nikibadilisha mtu kwenye kesi yake inabidi naye ashuke ngazi. Utajisikiaje nikisema kuanzia leo na wewe ni constable? Sijamaanisha nijitoe mkuu. Niliuliza kwa sababu kuna mambo naona yanaenda kuwa mrama muda si mrefu. Kwa hiyo siku hizi umekuwa mtabiri wa yanayokuja kama nabii, si ndio? Sina maana hiyo afande. Ila namaanisha jambo hili linawagusa baadhi ya watu wenye mikono minene na kwa watawala walio nje na ndani ya jeshi letu. Sijakuelewa bwana mdogo, nyosha maelezo. Taarifa zilizoko kwenye dawati langu zina uhakika wa kuaminika kwamba wale waliouawa jana usiku, namaanisha waliouawa katika kituo cha polisi, wale watuhumiwa, yule uliyemuona bwawani na yule aliyokotwa bila nyeti, ni ndugu, wanatumia ubini mmoja, isipokuwa mmoja anatumia ubini tofauti, lakini naye ni mwanafamilia kwa maana ya kwamba ana mahusiano ya kiurafiki na hao wengine watatu. Inawezekanaje wote wawe ndugu na wafe siku moja tena kwa kuuawa? Hili ni swali ambalo nalifanyia kazi ili nipate majibu yake, lakini tatizo sio wao kuwa ndugu. Tatizo ni kwamba watatu hao ni watoto wa Kinoga Manumbu na mwingine ni mtoto wa Ombeni Majaliwa.
Msikilizaji, mambo yanazidi kuwa mambo, na hapo tumefika sehemu ya 4. Tukutane katika sehemu ya 5 ya riwaya hii tuweze kufahamu nini ambacho kiliendelea.